Siku ya wapendanao ambao baadhi ya watu, wanawake pamoja na wanaume, wanaamini kwamba hii ni siku ya kushiriki labda masuala ya ngono zembe na mwisho wake wanaondoka na magonjwa au mimba zisizotarajia. Hasa tuwalenge vijana kwa sababu ndo wamekuwa waathirika wakuu katika siku kama hii, kwa sababu ya kuahidiwa vitu vidogo, kupewa zawadi ndogo ndogo. Mtu kapewa zawadi fulani, kwa hiyo anajikuta anashawishika na kufanya ngono zembe, lakini matokeo yake yanakuwa ni matokeo mabaya, mimba zisizotarajiwa, magonjwa ya zinaa, lakini magonjwa kama maambukizi ya virusi vya ukimwi. Yani tumekuwa tukiona mambo mengi sana inapokuja siku ya wapendanao, lakini inawezekana labda watu hawaelewi au hawaielewi inatakiwa isherekewe kwa namna gani. Hata kama unaisherekea na mpenzi wako, mchumba, mke au mume, lakini unatakiwa uisherekeaje? Au kama huna huyo mpenzi, mume, nani, ndugu, yani unaisherekeaje?
Ndugu zako, baba, mama.
Kwa hiyo tunataka tuangalie ni kwa namna gani unauelewa kuhusiana na Valentine's Day na ni kwa namna gani unatakiwa kuisherekea, lakini ikakuacha uko salama, mwenye afya njema, mwenye furaha.
Mhm. Mm. Mm.
Hatutaki tukikutana Jumanne hapa, yani ilikuwa naye jana, yani mambo yalienda vizuri, lakini asubuhi kaniblock.
Hapatikaniki tena.
Hapatikani, kaniblock. Bora hata hapatikani, anaweza kawasha simu baadaye ukampata.
Mm.
Kaniblock. Kwa hatutaki kusikia story kama hizo. Max, karibu.
Asante.
Hii ni mara ya pili tuko nawe kwenye Mamamia.
Yeah.
Tumefurahi sana, karibu sana.
Na mimi nashukuru sana.
Japo mwaliko ulikuwa haraka haraka, kitu tunafurahi umeitikiwa vizuri na umetupa nafasi ya kuwa na sisi kwa siku ya leo tena.
Umeitikiwa nao kwa haraka haraka.
Ukiitwa kwenye Mamamia unaweza kataa kweli jamani?
Huwezi kataa, utakuwa umefanya vibaya sana.
Yeah. Unaahirisha vyote, unasema lazima niende.
Nisogee kwenye Mamamia.
Wow.
Yeah.
Tunafurahi sana.
Asante sana.
Anakusalimia dada, yuko mbali lakini anasema anakusikiliza, Rita Chualo.
Okay. Hey. Nashukuru.
Hivi umeshawahi kusikia kuhusiana na hizi stories za siku ya wapendanao, jinsi watu wanavyoitumia hasa vijana? Tena unajua kwenye hili kundi la vijana, hasa vijana wale ambao wako chuo, wale mabinti ambao wako chuo, pamoja hata na vijana wa kiume pia.
Mm.
Umeshawahi kusikia hizo story?
Zipo nyingi tu. Yeah.
Wanavyoitumia ndivyo sivyo?
Yeah. Inakuwa ni siku ambayo ni official, siku ya kufanya mambo ambayo sio mazuri na mambo hatarishi.
Ndio.
Yeah.
Na ni kweli kwamba hii siku ndio inatakiwa ifanywe mambo ambayo ni hatarishi?
No, nafikiri tumeichukua vibaya na tumeipa tafsiri mbaya na pia tunaakisi kwa watu vibaya zaidi. Ni siku ambayo unajua ukishasema wapendanao tunavuka mipaka, tunafikiria kwamba wapendanao ni kuhusu mapenzi na mapenzi ni kwenye mahusiano tu ya kujamiana.
Sawa sawa.
Lakini tunasahau ni kuhusu Max kuja hapa kwenye kipindi, wewe na dada yako na rafiki yako na mama na mtoto na ndugu na jamaa na marafiki. Mara chache sana utakuta siku ya wapendanao watu wameamua kwenda, kwa mfano wewe na rafiki zako wa kike mmesema na hii siku ya wapendanao, twenze tukatembelea watoto yatima, au twenzetu picnic somewhere. Dadas tu tuko wasichana watano sita, tukajenge mambo yetu.
Yaani kama sisi labda Mamamia, mimi Yusta
Kwenye Mama
Mm.
na Rita tukaamua kwenda sehemu.
Mia, yeah. Mnaenda kupiga story, mnakutana, mnaongea, mnajadili, kwangu mimi naitafsiri kama ni siku ya kuwa na nyakati nzuri. Sasa haina mpaka kwamba ni kwa wapenzi tu, na kwenye wapenzi pia sio lazima iwe kwenye mambo ya kujamiana.
Mm.
Alafu hapo umesema vizuri kwamba hata kwenye mapenzi pia
Yeah. Mm-hmm.
Mhm.
sio kwamba ni siku ya kujamiana kama vile ambavyo wanaichukulia na watu wanavyofanya.
Yeah. Kwamba yani unajua unaposema tena Kiswahili inakuwa ina maana zaidi.
Mm.
Siku ya wapendanao.
Wapenda nao, yes.
Kwa hiyo hiyo ni siku ambayo mnaweza kuwa mmekaa mnapiga story, yani sio lazima vitanda vivurugwe.
He.
Hilo nalo neno.
Yani nakwambia muda huu ambao tunazungumza hapa, yani kuna mtu tayari anajifua kuelekea Jumatatu.
Anajikoki.
Mwendo kuelekea.
Yani mwendo wa kuelekea siku ya Valentine. Anajiweka tayari, yani kama ni push up za kutosha,
Yeah. Yeah.
Road to Valentine.
kama ni dada anahakikisha yani kila mahala yuko vizuri, na hiyo siku hatolala nyumbani kwake.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo kama atakwenda kulala kwa huyo mtu ama watatafuta ni hoteli watakwenda kulala ni huko.
Yeah. Na wengine watadanganya na vitu kama.
Sijui unanielewa?
Kuna story moja, sitaki kutaja majina, lakini ilitokea kama miaka 3 iliyopita.
Mm.
Katika harakati na hizo heka heka za kuipanga hii siku kwamba na tunafanyaje. Kwa hiyo Wanafunzi wa mmoja aliwashawishi wenzake wa kike wa chuo, akabana, hii siku yenyewe imekaaje hii? Sasa bana, hii tukaipigie Nairobi.
Oho.
Okay. Huko kuna watu huko, yani twenzetu. Kwa wakafanya mipango, wakapatana na wanaume huko Nairobi, and then wakaamua kwamba inabidi sasa hapa chuo tunafanyaje, kwa sababu kuna vipindi vinaendelea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huyo aliyekuja na idea akasema, bana, mimi nitatengeneza frame ya msiba alafu nitapewa ruhusa kwenda msibani. Kwa hiyo akamwambia lecturer kwamba nimepata na msiba, sasa nimefiwa kabisa na kaka yangu.
Anaomba watu wamsindikize.
Basi akamwambia, sasa kuna mitihani hivi karibuni, kama unaenda nazo labda nikupe tu siku mbili. Akasema sawa, hizo zitatosha, maana ndo kuna mazishi, kwa hiyo itabidi tu niondoke. Lakini nilikuwa nataka kwenda na fulani na fulani wa company, naomba please nisaidie saa. Saa akasema okay, provided mnarudi baada ya siku mbili.
Kamuoa kaka hapo.
Si mambo ya msiba tena kusindikizwa, sawa.
Yeah. Basi ruksa, wakaondoka. Kuondoka kumbe wameenda zao Nairobi. Sasa kuna vitu alisahau. Namba moja, yule lecturer alikuwa ni anafahamiana na familia yake kwa namna fulani ambayo sio karibu sana, lakini anawajua watu fulani, na ambacho kingine alikuwa hajui ni kwamba lecturer alikuwa na namba ya mzee ambayo ni landline.
Ai. Makosa. He.
Kwa hiyo walipoondoka wakaenda zao Nairobi na nini. Kuna wakati mlisikia kuna bomu lilipuka Nairobi, eh?
Yes.
Yes.
Walikuwa kwenye hoteli, yani kama jengo hili hilo linalofuata.
Oh.
Sasa ilipolipuka ikabidi waahirishe misheni yao, safari kurudi. Kumbuka wamedrive kwa, wakaanza safari ya kurudi huku. Huku nyuma lecturer akapiga simu kuwapa pole nyumbani.
Familia.
Kwa hivyo piga, bahati nzuri anasema, yani yeye anasema alishangaa kakake anampigia, uko wapi?
Ambaye kaka amekufa sasa.
Yuko yeah. Marehemu anapiga simu.
Kwa story, eh.
Marehemu ampiga simu kwa story.
Marehemu kapiga simu. We uko wapi? Akaambia kwa nini? Niambie uko wapi? Kwa nini? Bwana huku amepiga simu lecturer. Alafu bahati nzuri nimepokea mimi. Yaani amepiga simu kaniambia pole na msiba, na mimi nikamwambia asante, lakini sijui, na nikajua tu utakuwa kakake anamjua.
Ndio.
Ah.
Akasema yani baba alikwenda kuipokea hiyo simu. Kwa hiyo huko ulipo wewe kama unafanya ushenzi, yani rudi haraka.
Sawa sawa.
Na akamwambia huko yani kidogo na sisi tufe kaka, yani kwa zangu nimekimbia Nairobi kwenda siku na wanaume walikuwa wametuita na nini.
Kimcheki.
So anasimulia story akiwa kwenye shock na mambo mengi sana ambayo angeweza kumpata katika masaa 48.
Yeah.
Sasa kwangu mimi naitafsiri kwamba hata wakati tunapofikiria kwenda an extra mile kwa sababu ya hii siku tu ambayo ni siku kama siku zingine, na kama ni mapenzi kwa maana ya upendo, sidhani kama yanapaswa kuwa tu tarehe 14.
Sawa sawa. That's true.
Na kama wewe umeamua kwamba unampenda mtu kwa kumuonyeshea tu tarehe 14 ndo mna spend, yani kama ni hela zitumike zote tarehe 14, sidhani kama unampenda huyo mtu. Kwa hiyo hata matukio kama ulivyosema ni kuwa makini sana kwamba tusifanye hii siku ni siku ya kujifyatua akili.
Na kweli kwenye
Yeah.
Hiyo kwenye kujifyatua ndo
kujifyatua.
Yeah, kwamba da, yani yeah, kwa matukio kama hayo.
nimependa. Almost tunagonga visa na EATV.
Hicho sio kitu cha kusema taratibu.
Tayari kwenda kimataifa zaidi.
Yaani ni kitu ambacho inatakiwa, yani ikiwezekana chukua PA, pita nayo kila mahali, watu wapate taarifa, of course.
Ni wapi habari? Sauti ya Dula anasema wapi habari wenye habari zao. Bwana, kama uko tayari kwenda na sisi kimataifa, kwa sababu sisi nia tunayo, sababu tunayo na uwezo tunao wa kwenda kimataifa, si tukwambie tu funga mkanda, kaa tayari kutucheki ndani ya DStv channel 384. Kama hujaizoea isave hata kwenye simu yako, yaani unabonyeza tu ili together tuwakilishe kwa pamoja.
Kabisa. Eka hata kwenye reminder kule.
Hivi karibuni, siku si nyingi, very soon.
Soon. Kabisa.
Jamani, tuko na Max hapa ndani. Umesikia wimbo wake una kila sifa, moja kati ya nyimbo fulani hivi nzuri za kusikiliza kipindi hiki cha kuelekea siku ya wapendanao, hata ile siku yenyewe pia.
Naam.
Lakini ukiwa jioni labda umetoka kwenye kazi, una drive unarudi nyumbani, unajua kichwa kinakuwa
Yes.
Yeah.
kimechoka, kina mambo mengi, kwa unahitaji mziki fulani hivi mzuri.
Pumzike.
Oh, ndinga mpya town inawahusu.
Umefika nyumbani pia umeshaoga, Umevaa nguo yako fulani nyepesi ambayo haikubani, yani damu ikashindwa kuflow vizuri, na huko unapata kinywaji chako.
Inategemea na mazingira uliopo.
Yani sasa pia hakikisha mazingira sio na vumbi vumbi.
Mazingira yanakufanya usikize singeli tu.
Maana huu wimbo ndugu yangu.
So inategemea na mazingira.
Sasa unaweza
Ila mazingira unayatengeneza mwenyewe. Si unaitengeneza unatengeneza dunia ambayo unataka kuishi.
Yeah, very true.
Kwa nafasi hiyo hiyo ulionacho na kitu hicho hicho kidogo ulichokuwa nacho unajitengenezea sehemu nzuri ambayo unataka kuishi.
Na playlist kama hiyo Naam.
Kweli kabisa.
Ya, Maxi uko vizuri sana. Unazitunga hizi nyimbo yani ni wakati gani huwa unakufanya utunge aina hii ya nyimbo?
Asante.
Kuelekea msimu wa Valentine au baada ya Valentine?
Au ni nini?
No, I think mimi
Au kipindi hicho mahaba yakiwa amekuvaa, yani unajikuta tu zinakuja mistari.
naturally nina nyimbo zaidi ya 300 na zote ni nyimbo ambazo zinahusiana na mapenzi.
Excuse you. Kama hizi.
Yes.
Na unatunga mwenyewe.
Yeah. Natunga mwenyewe. Yeah.
Na una produce mwenyewe.
Yes.
Sasa ngoja nikuulize swali la kizushi.
Naam.
Maana tunasikia nyinyi ambao mko mnaimba nyimbo nzuri kama hizi na maneno matamu.
Wabovu sana kwenye mambo hayo.
Yaani sasa kwenye
Yaani
Umejuaje kifuatacho?
kuwaambia.
hatujiwezi. Yani hatuna lolote yani. Ndio unamaanisha hivyo?
Yani kwa wow, yani nasikia yani maneno ni yaimbe tu.
Kifuatacho umenani vipi?
Lakini sio amwambie mwenzie ambaye yuko naye kwenye
We.
No, nafikiri ni mtazamo.
mahusiano.
Ni sawa na mtu anayesema mtu asiyekunywa pombe ana kitu kingine anakifanya. Yaani ni kauli zipo.
Lakini sio kweli.
Mimi napenda, mimi katika maisha yangu kitu kikubwa sana ambacho najitahidi kufanya kila siku ni kuwa na furaha. Na mapenzi ni furaha.
Nzuri.
Yeah.
Mapenzi yakiwa yamegubikwa na huzuni sio mapenzi. Kwa hiyo hata kuamua tu kwamba mimi nimeamua nitakuwa na furahi tu, hayo ni mapenzi.
Unazeeka kabla ya siku zako. Wow.
Na inakuweka kwenye, kama unavyotumia neno lako, damu ina flow vizuri ukiwa na furaha.
Ndio.
Yeah.
Lakini ukiwa na hasira na unapata hata msongo wa mawazo.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwamba kuna mmoja kuwa ndani ya mapenzi halafu ukawa na huzuni kila siku, wewe ni fujo, ni kelele.
Tough time.
Lakini pia unaweza usiwe na mpenzi au usiwe kwenye mapenzi lakini ukawa na furaha.
Yeah.
Kwa ukiweza kumaintain kuwa na furaha, nafikiri mimi hayo ndio naita mapenzi.
Wow, kabisa.
Yeah.
Okay. Na huwa inatokea labda kwamba labda umemwandikia mtu fulani, mbali tunakuwa na furaha ikakufanya ujikute labda hata pia unaandika aina hii. Umeshawahi kumwandikia mtu aina hii ya nyimbo
Kumwandikia au kuandika kwa story ya mtu fulani.
ya kwako mwenyewe inakuhusu,
Yes, wimbo unaofuata ni true story.
ambayo inakuhusu wewe?
Yeah.
Okay.
Wow.
Wimbo unaofuata ambao tutausikia wakati tunaondoka.
Yeah.
Kuna kipindi ulishindwa kulala?
Au wimbo ndio unaitwa hivyo siwezi kulala?
Sio, yeah, I can't sleep, siwezi kulala.
Ah.
Yeah.
He.
Yeah. Kuna wakati ulikuwa hivyo, yes.
Hivi kwa
Sasa kwa nini usipige sasa hivi ili maana pengine kuna vitu humo tutapata maswali. Maana tukisema wakati tunaondoka tunaweza tukabaki na maswali afu majibu yakachelewa.
mbona ya mambo kama ya kimataifa zaidi? Yaani hizi level mbona kama za juu sana hivi Max?
Bwana, yani mwenzenu, kwani mimi mnadhani niko hapa studio?
Eh?
Wala hata sipo.
Uko kwenye ulimwengu wako tayari.
Kabisa kwa kweli.
Hii ndo story hii ya I Can't Sleep, ndo story ambayo ilikuwa ni ya ukweli kabisa ambayo inakuhusu.
I can't sleep, yeah. Yes.
Story ilikuwaje? Kwa kifupi kabisa.
Okay, nilikutana na mtu alikuwa yuko nje ya nchi.
Mimi nataka nijue huyo mtu kwanza ulikutana naye ilikuwa ni mwezi ngapi? Tarehe ngapi?
Haikuwa Valentine's time.
Haikuwa Valentine's time, okay.
Okay. Yeah, of course not. Yeah. Kwa tulikutana naye, akaniahidi kwamba by the way narudi Tanzania, kwa hiyo lazima tutaonana. Kwa hiyo sasa ikawa kuna series ya mawasiliano sasa, tunaongea, tunaongea, bwana unakuja lini, hivi karibuni. Lakini muda ukazidi kwenda, and then for almost a year.
For how long? Oh.
Yeah, alikuwa anafanya masters kule, bwana nikimaliza tunakuja. Kwa hiyo baadaye ikashindikana, akapata kazi kule kule, kwa hiyo hakuweza kurudi tena.
Kwa hiyo unataka kusemaje kwamba ikaisha hivyo?
Na mambo yakashindikana.
Yeah, mpaka leo hakuwahi kurudi.
Lakini tena hizo calling, voice notes.
Yeah, tulifika mahali ikabidi tumalize sasa, manake uwezekano wa kurudi haupo, na bahati mbaya nzuri aliolewa. So
Oh.
Nawe ikabidi uendelee na maisha.
yeah, it's okay, it's okay.
Body for the game.
Na mimi hayo kitu kama hicho mimi kwangu mimi ndo nakithamini kama mapenzi, kwamba umekuwa na good time na mtu, sio lazima mfanye hilo tendo, lakini mmekuwa na wakati mzuri.
Na una enjoy.
Hata kesho nikimwona I will still nita feel the same kwamba da, this is really good.
Wow.
Wow.
Yeah.
Ushauri wa mwisho kuhusiana na Valentine's kwa watu sasa ambao wanatusikiliza sasa hivi.
Tena watu waige kwenye hiyo story yako.
Kutoka kwenye story kwamba inawezekana ukawa una date na mtu, inawezekana hata uko naye karibu, lakini sio lazima mambo hayo ambayo mnapenda yafanyike yakafanyika.
Yes.
Kunaweza kukaa na ule upendo wa kawaida, lakini mambo bado yakawa mazuri pia.
Na neno moja tu kubwa linasema kwamba furaha ambayo inaweza kuchukua sekunde 5 isije ikagharimu maisha yako yote. So be careful.
Hilo nalo neno fupi tu na
Yeah.
Yani ni fupi lakini lina maana kubwa
lina maana kubwa.
Yeah.
sana.
Yeah.
Yes.
Kwa chukua hiyo kutoka kwetu, na wakati tunaondoka na soma meseji yako Charles kutoka Mbagala Kizuiani. Kiukweli watu wengi wameingiwa na tamaa na kupata vitu vya haraka, ndio maana wanachukulia siku ya wapendanao kama siku ya kupata vitu ambavyo vimekuwa ni adimu kuvipata. Na hatima yake wanapata ujauzito na magonjwa ya hatari. Charles huyu, asante. Huyu hapa anaitwa Isaya Sambo wa Dodoma 99.6 na wapata ndani ya Mamamia. Huu msimu wa wapendanao, acha kabisa. Vipi, ashai kuwaandikia wasanii wakubwa na ngoma ikahiti ikaenda duniani huko?
Yeah. Dada anaolewa, tunapeta za MD.
Young Dee.
Yeah.
Sawa. Habari za studio, naitwa Dr. Castro wa Bugando, Mwanza. Siku ya wapendanao nitaionyesha kwa kwenda kufanya usafi makaburini, kwani tarehe kama hiyo ndo mama yangu mzazi alifariki dunia.
Sawa.
Pole sana, lakini pia hongera kwa kuamua kuitumia hiyo siku kufanya jambo moja la kheri ambalo lina thawabu pia. Max, sisi tukushukuru sana kwa kuwa na sisi Ijumaa ya leo.
Nashukuru sana the time. Asante. Thank you.
Tumefurahi, tumeenjoy mziki mzuri.
Hakika.
Asante.
Tumesafiri.
Tumesafiri, tukitoka hapa tunabeba na sisi tunaenda kusikiliza tena nyumbani.
Kwa kweli.
Na siku ya wapendanao itasikika sana hapa,
Yes, yes. Naam.
Sana.
yani kuelekea katika siku hiyo. Tunafurahi sana na karibu tena siku nyingine kwenye Mamamia.
Shukran. Asante sana.